Wewe vipi?
Naenda sokoni mara moja.
Njoo. Njoo. Unaenda?
Naenda sokoni.
Ndio hivyo.
Sikupata dira, naenda sokoni.
Miwani hiyo yani?
Jua. Natembea mpaka kule.
Oh. Ndio umeamua uvae miwani. Uvae na hiyo kijola hiki kipya. Sababu ile hiyo ulioenda kuivua, kwa nini umeenda kuivua ile?
Nimeona hii ndo sawa.
Nimekuuliza kwa nini umeenda kuivua ile, umevaa hii alafu ndo unaenda sokoni?
Ah, zote si nguo tu.
Nimekuuliza kwa nini umeivua ile, umeenda kuvaa hii mpya alafu unaenda sokoni? Yaani ile nguo ilikuwa na shida gani mpaka umeenda kuivua?
Sasa nguo ile ya kwenda nayo barabarani kweli jamani. Ile nguo ya kukaa nayo humu humu uani.
We.
Ilivyopauka vile.
Kwa hiyo kuna nguo ya sokoni na kuna nguo ya kushinda nayo ndani. Kwa hiyo wewe na mumeo mnatakiwa mkae na nguo mpauko, ila watu barabarani wakuone na nguo smart. Wewe umeolewa kwa sababu ya watu.
Hapana.
Ila sinaongea na wewe. Umeolewa kwa sababu ya watu.
Hapana.
Ila nini?
Hamna.
Yaani kwenye ndoa vitu viende mchafukoge. Ila watu wa nje wakuone wewe ni mtu wa design gani. Unatafuta mume?
Hapana, si nguo tu, smart tu mume wangu.
Nimekuuliza unatafuta mume?
Hapana.
Wewe si ushaolewa?
Ndio.
Wewe si mke wa mtu?
Ndio.
Aya, sasa unaenda kumpendezea nani barabarani?
Simpendezei mtu.
Mtu wa kumpendezea inatakiwa awe mumeo. Umeshinda na mgauni wako, si mgagulo wako kuanzia asubuhi mpaka saa hizi, alafu eti sasa hivi unataka uende sokoni, umeenda umeoga, umevaa kijola kipya, umevaa na mawani, eti unaenda sokoni ili akuone nani? Kwamba wewe sasa unataka ukamvutie muuza genge, unataka ukawavutie watu wa barabarani, unataka ukamvutie muuza mkaa, nani labda wewe unafanya urembo unamfanyia hivi, nani unataka ukampendezeshe barabarani?
Sina mtu nayempendezeshea.
Ila kwa hiyo kwako unatakiwa uwe mchafu, ila barabarani uonekane msafi, si ndio?
Ni usafi tu. Sasa nilikuwa nafanya usafi ndani, nimeosha vyombo.
Si ndio inatakiwa ushinde sasa ukiwa mchafu. Kwa hiyo wewe ulivyomaliza usafi wako, kwa nini usingeoga ukavaa umdela wako nikakuona umevaa, umekaa tumepiga stori mbili tatu, ukasema mume wangu naenda sokoni, kulikuwa na ubaya gani? Yaani kwa nini muda wa sokoni ndio uende uoge, upake tena na mafuta, miwani jue eti jua jamani, jua, jua, ndio uvae miwani namna hiyo kama unaenda shughulini.
Sasa hata nikienda mchafu si watu watanisema. Mke wa fulani yule, mke wa mnani yule.
Ah, kwa hiyo ukiwa ndani mchafu, kumbe unatakiwa nianze kukusema sasa, bwana wewe uko kama maambiliki, bwana vinywele timtimu hiyo kama fidodido, bwana ulivyokuwa hivi unaonekana kama manyamangia, si ndio manake? Niwe nakusema sasa. Kwa sababu mimi nakosa shughuli za kufanya, sasa nianze kukufunda upya msungo, si ndio?
Ah, usiniambie hivyo.
Unanipangia majina ya kukuita.
Ah.
Ndio nakuuliza, unanipangia majina ya kukuita. Sasa kama mtu unashindwa kuwa msafi kwako, unaenda kuwapendezeshea watu wengine, wewe utakuwa nani wewe? Kwa sababu usafi unatakiwa uanzie ndani kwako. Wewe unatakiwa uonekane msafi kwa mume wako. Wewe unaenda kuwapendezeshea majirani, maana yake ni wewe umeolewa na majirani.
Sijaona na majibu.
Ila sasa niseme hivi, naomba mfuko.
Sio kutilia vitu vya sokoni.
Naomba huo mfuko. Naomba huo mfuko. I said, naomba mfuko. Sawa. Hiyo hela yangu unatakiwa irudishe mezani. Na kuanzia leo, mwanaume nani humu ndani?
Wewe.
Mwanaume nani humu ndani?
Wewe.
Mwanaume nani humu ndani?
Ni wewe.
Unashindwa kutoa sauti. Mwanaume nani humu ndani?
Wewe.
Kuanzia leo majukumu yote ya kwenda sokoni nitasimamia mwenyewe. Sawa sawa eh? Ehe, mimi nitasimamia mwenyewe, nitakuwa naenda sokoni kwa sababu mimi ndio mwanaume na mimi ndo naamua nini nile.
Sasa vitu vingine utavijua.
Nimesemaje? Nitaenda kununua vitu ambavyo mimi nataka kula, au kuna mtu ananipangia nyumbani kwangu?
Hamna mtu anayekupangia.
Ndio hivyo naenda kununua au nini sasa shida? Nimejisikia leo kula kunde na bamia, naenda kununua kunde na bamia. Unataka kiongezeke nini? Kwenye kunde na bamia unaweka kitunguu. Kwenye kunde na bamia unaweka mafuta kula. Sasa Yaani mimi nitakachoamua leo kwamba leo nataka kula daba na kula hivyo. Leo nataka kula hiki na kula hicho. Nisije nikatengeneza bomu ndani kwangu mimi hapa. We mtu unashindwa kupendeza mpaka uende sokoni. Ina maana sasa tutaanza kuwaogopa sasa watu wa magengeni.
Wewe tu wasiwasi wako.
Wasiwasi ndo akili. Wala kwamba mwenye wasiwasi mwendawazimu nani? Wasiwasi ndo akili. Wasiwasi ndo akili. Yaani kama mimi na ujinga kiasi gani eti nishindwe kufikiria kabisa mali yangu inaibiwa. Wewe ukiniangalia hivi mimi unaona kama mwenda wazimu eh? Wewe nimekuona kabisa mtu mpaka unataka kujikwaa hapo unakimbilia chooni badala ya kuambia uende sokoni unakimbilia chooni kuoga. Yaani unampendezeshea nani? Nani kwanza unampendezeshea? Na usije ukajua labda hii kesi imeisha, hii miwani inavunja.
Yeah.
Wewe unajua mimi labda hapa ndo nimeanza hivi. Yaani hapa unatakiwa tukubaliane na tuishi kwa mipaka, heshima na adabu. Kama vile vijola vyote ambavyo unashindaga navyo hapa ni kwa ajili ya kushinda hapa nachoma moto. Hilo labda nikuelekeze tu, alafu naacha vipya nione utakuwa unavalia wapi. Uwezi kwa kwangu mimi unashinda kama mwizi, alafu kuna sehemu huko unaenda kabisa unatamba, unaleta mambo ya kishenzi kabisa, mwenda wazimu wewe, mpumbavu mmoja usiokuwa na akili kabisa. Na kama unapendezeshea tu barabarani.
Kuwa msafi sio kuwapendezea watu.
Ehe. Usafi unaanzia ndani kwako. Usafi unaanzia ndani kwako. Wewe umeamka pale asubuhi na kuangalia tu, uko busy na TV, na kuangalia tu, uko busy na simu yako, na kuangalia tu mpaka mimi nafanya usafi. Wewe umefagia wewe huko nje. Umedekiwe chooni. Sasa kumbe mpaka unasema eti uchafi uchafi.
Sasa sisi tunasaidiana.
Ah, kwa hiyo tunasaidiana na watu wa gengeni sasa hivi. Mimi sasa nimekuwa nasaidiwa na watu wa gengeni.
Hapo umefika mbali.
Mbali wapi tuko hapa na hapa. Wewe umebadilisha mdela wako hujabadilisha?
Nimebadilisha.
Umevaa miwani hujavaa?
Nimevaa.
Wewe uliamka hivyo wewe? Sasa kwa sababu unaenda kwa watu muhimu sokoni ndio umevaa hivyo. Ina maana wewe umeolewa kwa sababu ya watu, watu wakuone. Sasa watu hawatakuona. Sasa yani watu hawatakuona kwa sababu wewe ni wa hapa hapa na utabakia kuwa hapa hapa. Bahati yako labda siku niseme natoka na wewe. Ndio tutaongozana. Usiniangalie hivyo. Marufuku nikiona hiyo miguu imevuka hilo geti hapo navunja. Maana naona sasa kutumia miguu yako hiari utakuwa umeshindwa, sasa ni uanze kutumia wheelchair. Toka hapa. Toka hapa, safari ya sokoni imekufa hiyo. Lete mambo ya kishenzi kabisa. Njoo, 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 njoo. Njoo. Unamfanyia nani hayo mabega hivyo? Njoo, njoo, sogea, sogea.
Basi. Sijafanya hivyo.
Sogea hapa tunabishana.
Nilikuwa naifanya hivi.
Sogea tunabishana hapa. Yaani unafanya hivi mabega.
Sijafanya hivyo. Nilikuwa namfanya hivi.
Sijaongea tubishane. Nimekuuliza nani unamkunjia mabega? Nani unamkunjia mabega?
Samehe mume wangu.
Mimi na wewe nani mwanaume hapa?
Wewe.
Lini umeanza kiburi?
Hapana.
Gengeni eh? Gengeni pana kufanya uwe na kiburi. Ila nakuuliza wewe ila.
Hamna, hamna.
Haya. Leo tuseme tunakula nini?
Nyama.
Na nini?
Wali.
Nimegari nitengeneze kahawa na kashata na kuja nazo.